Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na sisi tu watoto wako. Hatuna baba mwingine zaidi yako. Wewe ndiye Mungu unayetunza maisha yetu. Asante kwa sababu unaweza, e Bwana. Njoo tufundishe tena masaa haya. Tuko tayari Bwana kusikia mafundisho kutoka kwako. Roho Mtakatifu aliye mwalimu aendelee kusema nasi. Tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Naomba tukae. Amen. Amen. Tukae. Unajua kuwepo hapa sio kitu cha kawaida. Ni Mungu ameruhusu uwepo. Kwa maana hiyo ninaamini umeruka vikwazo vingi ambavyo vilitaka jioni usifike hapa. Hebu kama huna wivu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika. Yes, yani kabisa, maana kuwepo hapa amepambana kweli mpaka leo yuko hapa. Mpaka amefika hapa ni Mungu. Wengine hata yeye mwenyewe haamini kama yuko hapa. Hata mkao aliokaa mkao wa kuondoka. Yaani anajiona kama vile kakosea njia. Lakini tulia, sikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza asubuhi. Somo ambalo natamani ikiwezekana lifike Tanzania nzima. Yaani ni vile uwezo sina, lakini ningekuwa na uwezo ningekusanya Watanzania wote wakae kwenye darasa. Kwa sababu kama nilivyokuambia asubuhi, moja ya vitu ambavyo vinatusumbua duniani ni jinsi ya kuishi na watu. Kuishi na watu ni kazi. Siku zote nilikuwa nasikia usemi watu wanaongea mitaani huko. Wanasema kuishi na watu ni kazi, kuishi na watu ni kazi. Lakini walikuwa wafafanui. Sasa safari hii nimeona nije nikufafanulie kibarua ulichonacho cha kuishi na watu. Amen. Mwangalie jirani yako, si unaiona hata sura yake ilivyokaa? Sura ya mwanadamu imekaa mkao wa swali, inatafuta majibu. Ndio maana ukimkazia mtu macho namna hii, kinachofuata ni swali, nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa nini? Wa swali. Kwa hiyo asubuhi nimesema, na sehemu nyingi nilikofundisha nimesema, kibarua kigumu ulichonacho hapa duniani ni cha kuishi na huyu kiumbe anaitwa mwanadamu. Kiumbe hatari. Kiumbe ambaye tumesema asubuhi hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anajuta naye. Si tumesoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa ngapi? Wa 6, mstari wa ngapi? Wa 6. Anasemaje? Bwana Mungu akagaili. Kwa nini alimfanya mwanadamu duniani? Alafu Biblia inasema akahuzunika moyo. Sasa huyo ni Mungu anajuta kukiumba kiumbe hiki kinaitwa mwanadamu. Asubuhi nimekwambia kina mapungufu madhaifu makubwa manne. Mwambie jirani yako, nataka kuyajua mambo yako. Yaani ana mapungufu makubwa mangapi? Manne. Na ukiona anabisha, mwambie umeongeza la 5 la ubishi. Mimi nimekuhurumia tu manne. Sasa ukiendelea kubisha kwamba mimi simo, umeongeza la ngapi? La 5. Wakati nazungumza asubuhi, wengi walikaa standby ili waweze kuyaandika hayo. Nikakwambia tutakwambia baadaye. Na kweli mmenisurprise kwa sababu wengi mmerudi. Mliokuwepo asubuhi mmerudi. Na kuna watu Kuna watu wanasema huyu jirani amerudi kwa sababu leo Jumapili, tuone kesho Jumatatu. Sasa ukitaka kumsuta uje na kesho, ajue kabisa uko serious, umeamua wiki hii kulitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kuishi na huyu kiumbe ni mtihani. Yaani mimi nataka nikwambie, ukifika mbinguni kibarua utakachokuwa umekifaulu ni cha kuishi na huyo kiumbe huyo. Wakati mwingi macho yetu yanamwelekea shetani, shetani. Shetani ni nani sasa? Kwa taarifa yako, kibarua ulichonacho ni cha kuishi na huyo huyo jirani yako hapo. Ukifaulu kuishi na huyo, mambo yakakaa sawa, wewe ni genius. Kwa sababu kama nilivyosema, hiki kiumbe kina mapungufu mangapi? Manne. Sasa kuyaweza hayo pana kazi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Waebrania, huyu aliyeficha jina lake, ukisoma ule mlango wa 12 mstari ambao watu wengi sana wanaupenda, 14 na 15. Waebrania 12 mstari wa 14 na 15. Hebu angalia tu kabisa mwandishi mwenyewe alivyo na mashaka na kiumbe hiki. Anasema tafuteni kwa bidii. Yaani key ya mstari huo ni hilo neno bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio tafuta kuwa na amani na watu wote. Ameona ni ngumu, kwa kaweka pale bidii. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amesema na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Halafu kwa nini tutafute kwa bidii? Mstari wa 15 anafafanua. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Hasa mwandishi kwa nini anatuasa tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote? Ukiona mahali popote pana neno bidii, ujue pana shughuli. Mtu akikwambia soma kwa bidii, ujue mbele yako kuna mitihani migumu. Akikwambia mtu fanya hiki kwa bidii, hapa panahitaji bidii, maana yake ufanye zaidi ya uwezo wako. Sasa nasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini bidii? Kwa sababu unatafuta kuwa na amani na kiumbe pasua kichwa ambacho nimekuambia kina mapungufu manne. La kwanza, leo nikutajia hayo, ikiwezekana kesho ndo tuanze kutambaa na somo. Utakuwa ndo tayari umeanza kumuelewa mwanadamu. Yaani nasema haya ili uanze kumuelewa huyo mwanadamu unayeishi naye, unayekaa naye, unayesoma naye, unayefanya kazi naye, umfahamu, asikupasue kichwa. Unajua jambo lolote ukilijua kisaikolojia halikusumbui. Siku zote natoa mfano huu. Wangapi mnaendesha magari? Hata kama la kuazima, madam una uwezo wa kuendesha. Okay. Kabla hujaondoka na gari nyumbani, cha kwanza kuwaza kukutana nacho barabarani ni nini? Traffic. Si ndio? Tochi. Na kabla hujakutana na traffic, unaanza kujibu maswali yake kabla hajakuuliza. Unasema tu nikikutana atauliza fire extinguisher, leseni, sijui vitu gani, unampangia we. Kila kitu kinakuwa kimefanyaje? Kimekaa sawa. Unayajibu maswali kabla hujakutana naye. Na saa nyingine unaona leo ni kama kuna mvua mvua, kuna uwezekano kiatu chake kikakanyaga maji, kitahitaji kufutwa futwa, kwa unaweka ya kuplashia mapema, husumbuki.
Traffic hatumuoni kama adui. Utasikia tu hao hao, nilijua kwenye mti hapa hawakosi hao. Kwa akikuwekea mkono, haya, nilishaanza kufunga breki mapema, nilijua tu. Kwa akikwambia pembeni, yani kabla hata hajakuuliza swali, umejibu maswali yako. Kwa nini hakusumbui? Ulijiandaa kisaikolojia. Kwa na mimi, kwa sababu yawezekana uliletwa duniani bila kujiandaa, ukakutana na kiumbe huyu anaitwa mwanadamu, anakusumbua. Ndio maana mimi nimeona sasa turudi tukuandae kisaikolojia, ujue jinsi ya kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Mwangalie tena usoni, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anapata tabu. Sasa wewe utakosaje? Yaani Mungu aliyemuumba amemwandalia na jehanamu. Ili ujue hiki kiumbe na bado kinahubiriwa habari za moto hakisikii. Sasa wewe hapo nyumbani kwenu unakaa nacho, huna moto, huna jehanamu, huna nini. Unafikiri kitakusikia kweli, kitakuheshimu? Kwa hiyo hiki kiumbe ni shida. Alafu miongoni, asubuhi nimesema miongoni mwa hivi ambavyo ni pasua kichwa, kingine ndio mumeo, kingine ndio mkeo, kingine ndio mtoto wako, kingine ndio mchungaji wako, kingine ndio mzee wako wa kanisa, kingine ndio mama na kwaya. Utaisoma namba. Sasa mapungufu manne ambayo uyajue kwamba yamo kwenye kiumbe kinaitwa mwanadamu. La kwanza, huyu kiumbe anaamini kabisa kwamba yeye hakosei. Hata akikosea amekoseshwa. Anamtafuta aliyesababisha, sio yeye. Wewe angalia, mtu mahali popote atakapokosea mpaka amekubali kusema nimekosa, umemweka kwenye kona, hana kwa kwenda. Umemletea ushahidi, umemletea vielelezo, ndio utasikia hata toba yake huwa hainyoki, utasikia basi yaishi. Sasa unajiuliza yanaishaje? Huyu ndio kiumbe, yaani hawezi kutubu. Mwanadamu hana toba iliyonyoka, hana toba yake. Ni ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3, kitabu kile cha Mwanzo ndo umfahamu huyo kiumbe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa ngapi? Wa 3. Wale mnaoandika unaweza kuandika toka mstari wa 8 mpaka ule wa 19. Sasa siwezi kukusomea kwa sababu sijaambiwa nafundisha darasa la watoto wa Sunday. Nafundisha watu wa juu wazima wanaojua kusoma na kuandika. Sasa wewe ukitaka kila kitu tukufanyie ndio matatizo mojawapo ya viumbe. Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo mlango ule wa 3 kuanzia 8 kushuka mpaka 16, pale katikati kwenye ule mstari ule wa 9 pana swali, na ule wa 10 Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe matunda niliyokuagiza usiyale? Tena hajasema mumekula nyie, amesema wewe. Swali limenyoka fupi, halihitaji maelezo. Yeye anatakiwa kusema ndio au hapana. Anaulizwa umekula? Sikiliza majibu anayojibu. Anasema uliyenipa nikae naye. Swali la Mungu halimuulizi aliyekusababishia ni nani. Swali la Mungu linamuuliza ni wewe, yani wewe umekula? Hasemi ndio, anasema uliyenipa huyu ndio kanisababishia mimi nimekula nini. Anamuuliza nyoka, naye anasema kuna viumbe vingine sio uliumba saa ngapi? Nyoka. Huyo ndio mwanadamu ambaye hata akiliona kosa liko mbele yake hawezi kuliface. Hawezi Sema hili kosa ni la kwangu. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Ndio maana kwenye kinywa cha mwanadamu neno nisamehe, sijajiona, nimekosa, natubu. Gumu sana. Nilikuwa nazungumza siku moja na wachungaji. Wewe angalia hata mabinti wakitaka kurudi kundini. Uliwahi kuona binti ananyosha ruku? Utasikia mchungaji, nataka kurudi kundini. Kwani nimezaa. Umefanyaje? Nimezaa. Sasa kuzaa ni dhambi? Kwa tukununulie mababy show? Tukusaidie michango? Umezaa? Sasa imeandikwa wapi wanawake wasizae? Kuzaa shida. Nikurudishe kwa kifungu kipi? Kwamba nisome kifungu gani kinachosema nimekataza wasizae, huyo amezaa? Kitabu cha Mwanzo kinasema nendeni mkazae na kuongezeka. Kwa hiyo asante kwa kutii neno. Sasa kosa liko wapi? Sijazaa kwa utaratibu. Umefanya operation au umefanya? Kwa yaani utueleze kwa nini hutaki kunyosha lugha? Yaani hapo anamtafuta wa kumsingizia. Kwamba wa kumsingizia ni mtoto. Lakini ukweli mtoto hana kosa. Malaika wa Bwana alipangwa alete duniani. Hata kama umemuaisha wewe kwa njia zako, mtoto hana shida. Nyosha maelezo, mwambie mchungaji, nimekuja narudi kundini, nilizini. Hiyo ndio dhambi iliyokuangusha, sio mtoto. Mtoto ni matokeo ya dhambi ya uzinzi. Sasa unatubu kwa ajili ya matokeo, kwa maana ya kwamba asingepata mimba alikuwa sawa. Ndio tafasiri yake kwamba kitoto hiki kimenichongea. Na kwa maana hiyo ndio maana nilikuwa nasema juzi, ndio maana siku hizi hatuoni vijana wa kiume wakirudi kundini. Ina maana nyie hamchakachui. Kwa nini hamrudi kundini wakati huyu binti hii mimba alionayo alikula chips? Kama kuna watu walioshughulika nao, kwa nini amekuja nusu seti? Kwa nini asije seti nzima? Huyu uliyeanguka naye mrudi wote kundini. Kwa nini arudi binti peke yake? Wewe uliyesababisha hayo unabaki unapiga step kwenye kwaya, unabaki una amani, yani vimacho, yani utafikiri mtu wa Mungu, kumbe kapagani. Binti yuko mbele anarudi nyuma, aliyempa mimba yuko kwenye vita. Tunamrudisha huyu binti na yeye anamwangalia aliyesababisha, anamwangalia kwamba mwenzio nimerudi. Lakini wanaume wengi hawarudi. Na ndio maana tunafika mahali tunawaona wanawake ndio malaya. Ndio maana mpaka leo ukitamka neno malaya wazo linaangukia kwa nani? Lakini unajiuliza, huu malaya anafanya na nani? Kwa sababu ukisema kuna mabinti wanajiuza, si manake kuna wanunuaji. Hasa kwa nini wakamatwe wauzaji, wanunuaji wanabaki? Kwa nini? Kwa nini ukute mabinti wapo kituoni, hawa tumewakamata walikuwa wanajiuza, wanunuaji wako wapi? Kwa sababu ukimleta binti peke yake umemwonea. Inawezekana alikuwa anafanya jogging, alikuwa kwenye mazoezi, alikuwa kwa hivyo anatembelea, anafanya mazoezi. Kwa sababu kama alikuwa anajiuza, utuletee na wateja. Sasa shida wateja ndio wakamataji. Unaona maonezi ambayo tunaonea wanawake? Mimi nafikiri polisi, najua mko hapa. Wakati mwingine wekeni mitego kabla hamjamkamata huyu, zungukeni kile kijiwe chao. Wateja kifika pale wanapopatana bei ndio pa, ili waende wote seti nzima. Lakini kuwakamata mabinti peke yao tunawaonea.
Tushughuliki nao, tunawaogopa. Hii sio fair. Hii ni uonezi ambao walikuwa wanaufanya na Wayahudi. Walikuwa mwanamke akikamatwa kwenye uzinzi ndo analetwa hapo katikati, anapondwa mawe, na aliyeshiriki kuzini naye naye anaokota mawe. Ndio maana Yesu akasema, sasa someni hapa. Mnataka kumuua huyu? Someni hapa. Sijui aliandika nini. Sijui alikuwa anaandika Adamu ulikuwa na Asha juzi, si nani, kila mmoja aliniona. Maana Biblia haisemi alikuwa anaandika nini pale. Maana kila aliangalia alitimua mbio. Aliandika nini unafikiri kwa mawazo yako? Haturuhusiwi kuisingizia Biblia, lakini pia hatujazuiliwa kufikiri kwa sababu tuna akili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi ninasema kama ingewezekana mimba zingekuwa, yani Mungu angesema nataka nikarabati uumbaji, tungesema karabati. Sasa hivi mimba ziwe zinaingia double, ili kijana na binti wote siku ile ile moja, binti akiwa na mimba na mwanaume awe nani, ili ushahidi uwepo. Maana wanaume wanaruka viuzi kwa sababu ushahidi haupo. Ndio maana vijana wanaonekana watakatifu, wanaonekana hawana shida, wenye matatizo ni wamama. Sio kweli. Na ndio maana mimi nasema kuna dhambi moja wanaume tunaifanya, Mungu atusamehe. Unamzalisha mtoto wa watu, unamkataa. Unasema sio ya kwangu, sijui nani, wakati unajua. Ndio maana kuna watu wametelekeza watoto mpaka leo. Tutoto nato tumeona maisha magumu, tukaamua kwenda mitaani, tunasema watoto wa mitaani. Kumbe wale watoto tunawaita wa mitaani, wengine ni watoto wa wapendwa. Ulifanya madudu kabla ya kuokoka, baada ya kuokoka hufuatilika toto kako, unasema mimi nimeokoka, ule ulikuwa wakati wa giza. Sasa si umepata nuru, umulike watoto wako wako wapi? Kwani unasema ule ulikuwa wakati wa nuru, wakati wa giza, kwa hiyo sasa hivi mimi sijui nimeenda nimefanyaje. Tafuta katoto kako mahali kalipo. Barikiwe. Naenda kunywa na soda. Ukisema havijaeleweka, vimeeleweka kwa mchungaji. Tafuta mtoto wako. Sio unakuja kanisani hapo unaimba unalembwa na macho, umeacha vitoto kule mitaani. Na saa nyingine tutoto tuingine kanakuja kugonga mpaka kwenye gari lako. Baba sijala. Unajiuliza, mbona kameruka magari yote kanagonga la kwangu? Kameruka daladala zote, mimi nimekaa dirishani, kamekuja kwenye daladala niliyopanda mimi. Kwa nini kameruka daladala zote? Damu nzito kuliko maji. Huenda Mungu amemwambia baba yako yuko kwenye daladala ile upande huu. Ndio unakuta tu kamekuja pale pale kwenye dirisha lako. Sijala. Na mimi nasema kabla hujakatukana na kukafukuza, kaangalie sura kwanza. Kaangalie sura kwanza. Utakuja wakati mwingine unakafanyia vibaya, kumbe ni katoto kako. Kumbe mwingine wakati mwingine mama unakafukuza, watoto nini? Kaangalie, kumbe ni kashangazi. Kaka zako unao, unaona vichwa havijatulia. Waliviacha vitoto Dodoma, waliviacha vitoto Arusha, waliviacha vitoto Mbeya, vikadandia magari ya mizigo, viko hapa Mlandizi, walivishushia hapa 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 nani hapa Kibaha. Ndio nakuta ma da ma shangazi, naomba hela ya kula. Sasa angalia vizuri. Unaweza kaiona sura ya kaka yako. Kwa hiyo sasa hivi kuna dhambi ambayo watu wanazifanya alafu wanajifariji. Saa nyingine mnapokwenda kuangalia watoto yatima, sijui vituoni, wenye mazingira magumu, jikusanye mizigo ya kutosha, kwa sababu yawezekana uende kuangalia wale, unaenda kuona mtoto wako uliyempelekeza ambaye huna habari naye, alafu leo unasema ile ilikuwa ni wakati wa giza, nilikuwa sijaokoka. Sasa ni kweli, baada ya kuokoka hutaki kuendelea na Uzinzi, lakini matokeo ya uzinzi ulioufanya ni ya kwenu wote. Kale katoto hakana baba mwingine, wewe ndio baba yao. Kwa hiyo kana haki ya kupata kiwanja, kusoma, kufanya nini, haki zote, wewe ndio baba yake. Saa nyingine mnatusumbua wahubiri, niombee mchungaji, mimi mikosi imeniandama, sijui mizimu. Hakuna cha mizimu. Mzimu ni wewe mwenyewe uliyetelekeza watoto. Sisi tutakuwekea mikono, tukiona tumechoka tutakanyaga na miguu, tukiona tumechoka tutakulisha matikiti maji, si ukanyage mafuta, sijui ufanye nini. Kula vyote hivyo, laana bado iko pale pale. Katoto kanalia kwenye mitaro, kanaokota masama nani, kanasema hivi Mungu, hivi baba aliyefanya hivi yuko wapi? We kumbe uko kwa mtume na nabii, niombe hii mikosi itoke, niombe mikosi itoke. Umetelekeza katoto kule kanaokota majalalani. Nasema sasa mimi naanzaje kukachukua, nitavuruga mambo. Ulishalikoroga. Linywe, linywe, ulishalikoroga mwenyewe. Linywe, wewe mwenyewe ulifanya usinga. Sasa ulifikiri unatembea na mtoto watu mwanamke, mtu mzima, ulitarajia nini kitatokea? Alafu leo matokeo yametokea, unayaruka. Alafu unakuja kanisani, siku hizi mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, hatukatai. Kule kachukue katoto kako kale. Kama unaona kukaleta nyumbani utasababisha kuvarangati, lakini fanya namna katoto katunzwe. Hakana baba. Wewe ndiye baba yako. Wewe unakuja hapa kanisani, Baba Mungu nisikie mwanao. Wewe umetelekeza watoto wako, alafu nataka Baba wa mbinguni ndo akukumbuke wewe, wakati wa kwako wewe umewasahau. Ndio maana watu wengi hawapendi kusikiza mafundisho ya Mgogo, kwa sababu mimi nanyoka na wewe. Mimi sina habari na yale mafundisho mnayopenda kufarijiwa. Yaani kila wakati wanakuonyesha maadui zako. Maadui zako wakija watatawanyika mara saba. Na nini? Wakati kumbe na wewe jirani yako tu hapo na yeye anakuombea utawanyike mara saba, na wewe ndio adui yako. Unataka tukuhubirie injili rahisi simple, tukuombe maombi rahisi simple. Pokea makontena kutoka China. Napokea. Sasa ukipokea makontena kutoka China na karoho kako ka uzinzi, hivi wake za watu watapona kweli? Kama tu una pesa za kuunganisha na solo tape unasumbua wake za watu. Hivi ukianza kuwa na makontena, ukianza kuwa bilionea, ukiwa milionea, hivi kweli watoto wa watu watamaliza shule kweli? Sasa kabla ya makontena, tutengeneze moyo wako kwanza. Tutengeneze moyo wako kwanza, kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme na mengine mtaongezewa. Tafuta ufalme kwanza na makontena mtazidishiwa. Hasa wewe unatafuta makontena kwanza eti ufalme utaongezewa. Hiyo Biblia umeisoma ya wapi? Ya wapi? Nikanywa soda tena. Barikiwe sana mama yangu. Kuna watu wananionea wivu. Njoo na wewe ushike maiki. Na sio tu kushika maiki, useme vieleweke. Amen. Haleluya. Maana kuna watu wanasema sasa hao wanaopeleka hela wanaharibu utaratibu. Kunipa hela ni kuharibu utaratibu, kunipa hela. Kweli watu mna wivu. Sasa mbona wewe hunipi sasa kwa utaratibu mzuri? Kama kuja hapa mbele ni kuharibu utaratibu, tumia utaratibu mzuri sasa ambao hauharibu, unipe tuone. Wewe ni mbaili tu, acha hapa kudanganya watu. Ni mbaili. Wengi wao wananipa kwa sababu bado wanajua nina huduma. Nikitoka hapa naenda wapi? Nikitoka hapa. Mfano mimi huku Dar sio nyumbani, naishi hoteli. Sasa hoteli utakula mawe? Au nafikiri nalala kwenye mtaro? Amen. Ndio maana ukitaka mwambie mchungaji, huyu Bwana amesema nakaa hoteli, angalau nimlipie chumba kimoja, angalau nimlipie siku moja, angalau nimlipie siku mbili. Toa sadaka yako, usienjoy tu kusikia mahubiri. Mimi sio katuni, ni mtu. Ni mtu, kuna mahitaji ambayo yanatakiwa yafanyike. Usiishie tu kusema tunabarikiwa naye. Unabarikiwa na mimi, nakula, nalala, kuna gharama. Nasafiri kwenye mabasi, siwaambii Makonda, mimi ndio yule Mgogo, yule wa kwenye YouTube. Watasema peleka YouTube hapa, tunataka nauli. Barikiwe na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimetoka Uingereza, nakutana na watu kwenye ndege wa Kenya walitoka, barikiwe sana mamangu, barikiwe. Wametoka kwenye sijui walikuwa wanakimbia sijui mbio za nini. Kwa sababu kutoka Uingereza sasa hivi hakuna ndege nyingine zaidi ya zile tunatumia shirika lile la Kenya. Sasa tuko kwenye ndege wanasema, hey, huyu ndio yule mchungaji. Tunakuonaga kwa YouTube wewe. Nasema mnanifananisha ni wewe, tunabarikiwa na wewe sana. Nikawapa live. Sasa mnabarikiwa tu. Safaricom inafika Tanzania. Mbona hamnitii moyo? Kwa hiyo mnabarikiwa tu na mahubiri, mnabarikiwa tu mna message kwenye simu yangu nyingi za kuniambia Mgogo tunabarikiwa na wewe, Mungu akuendeleze, Mungu. Sasa hizi message nitakusanya nimpe konda? Saa nyingine mwe mnapewa makavu live. Sasa unafikiri hizo message nyingi unashindwa hata kutuma buku kwamba huyu mtu anahangaika, hana muda. Saa hizi nimesimama kuhubiri, huu si mwaka wa ngapi bila kupumzika. Yaani mimi kupumzika kwangu ninaposafiri. Hata nikiwa nyumbani kwenye familia kuna semina karibu. Unatoka nyumbani ndo naenda. Nikitaka kupumzika najificha hapo nyumbani, sitoki. Wakiniona tu simu zimepigwa. Mchungaji, hey, umefika nyumbani? Hey, semina tumeandaa ya haraka. Lakini wanataka kuenjoy mafundisho ambayo hawataki kuyagharamia. Hawataki kuhusika kuwa sehemu ya huduma ya huyu mtu anayehangaika usiku na mchana. Hawataki. Wanabakia tu, umeponya ndoa yangu. Umeponya nini yangu? Sasa zile hela zilikuwa mnaenda polisi kushtakiana baada ya kutoa na ngeu. Si mtoe sasa sadaka sasa. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kama umetelekeza mtoto, kamtafute. Na mimi nasema hata kama hutasikia mahubiri mengine yote hutayaelewa, elewa hili la mtoto. Hata kama utasema mimi sirudi tena kwa mahubiri haya na kesho siji, sikatai. Wewe tayari dozi yako kidalipo, katafute mtoto. Katafute ulikomtelekeza kijijini, ulikomwacha kule. Na kama hutaki kufanya hilo, mimi nataka nikwambie, nikupe life. Kuja kanisani unatupotezea oksijeni bure. Kwa sababu tayari una dhambi iliyo wazi. Sikatai Mungu alikusamehe kwenye uzinzi wako, Mungu alikusamehe ulioifanya, lakini Mungu hasamehi kwamba nimekusamehe, achana na mtoto. Hiyo dhambi itakutafuna. Kilio cha kale katoto kanalia mpaka leo. Yawezekana hata hivi hili neno, kwa sababu sikupanga kusema, ni unabii juu ya maisha yako. Ulikuwa unajiuliza mikosi inatokea wapi, laana zinatokea wapi? Sasa nimekupa live, haihitaji kumkalimani. Punguza safari za kutafuta mitume na manabii, ongeza safari za kutafuta mtoto wako. Maana pale ndipo baraka zako zilipokimbilia, zilipotoweka. Umekaza kabinti ka watu kanalia mpaka leo. Pale nyumbani wanakatukana kila wakati, we malaya, we malaya. Alafu wewe unaonekana mstaarabu. Sio fair. Utendi haki. Amen. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Mnanielewa? Hata kama nayo yasema ni magumu, ndio maana mmeniita ili niseme magumu. Na ndio maana mchungaji usije ukashangaa, mimi semina zangu huwa haziongezekani, zinaendelea kupungua. Kadri Ili vibano vinavyozidi, watu wanaingia mitini. Tasikia kazini sipewi nafasi, ruhusa, muongo. Mbona kwenye misiba unapewa? Mbona kwenye vikao vya vikoba unapewa ruhusa? Mbona kuangalia simba yangu napata muda? Mbona kwenye semina tu huwezi? Na ndio maana nimeanza na gia kubwa, kwa sababu nilijua utatoroka. Kwa wacha tumalizane, kama kesho hutakuja, amen. Na ujumbe huu ulioupata hautatoka. Utaendelea kutafuna maisha yako, utaendelea kukosa amani. Kwamba lakini kweli alichosema mchungaji, lakini kweli. Sasa nikiamua nikamlete. Sasa mchungaji yeye anafikiri na mmoja, mimi wako saba. Sasa sawa, kama wote wako saba, si ulijipima? Kusanya wote, hata kama wanajaa mwendo basi na mwendo kasi. Kusanya wote, wewe ndio baba yao. Hawana baba mwingine. Wapendwa, au mnataka maneno rahisi? Niliwaambia kuna mchungaji mmoja aliahirisha semina. Akasikia nafundisha mahali, akaja na yeye akasema niongee naye hapo hapo. Tukumbushane juu ya semina. Akaja. Nyundo ziliposhuka namna hiyo. Sasa mchungaji, unajua kule kwetu tuna mambo mengi, kwa hiyo nitakwambia wakati mwingine. Ndo anaahirisha semina hivyo. Anasema hivi, hizi nyundo zikitua pale kwangu usalama upo kweli? Maana na mwenyekiti wa kijana nasikia naye amezaa hovyo, ni sijui na nani naye amezaa hovyo, sijui na mzee nene amezaa hovyo, na yeye mwenyewe amezaa hovyo. Akasema hivi, haya yote huyu mchungaji akiyaleta na pale kwetu usalama utakuwepo, kama kuahirisha semina. Kwa rafiki yangu kama amekubali nije, amewapima uzito. Amegundua mimi ni saizi yenu. Nikukudunda nimekuzidi kwa tekniki. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie.